Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni vipenzi vyangu na jamaa zangu katika hii elimu au katika chaneli yangu, kwa sababu hii chaneli kwanza tunahitaji watu wengi. Kwa hiyo hata nyinyi pia kama mna ndugu zenu wakaribisheni katika akaunti hii au chaneli hii kwa ajili ya kusubscribe na kujiunga, kwa sababu ukijiunga katika chaneli yetu utapata faida kwanza ya kujua elimu ya tiba kwa kina, elimu ya tiba ambayo haijafichwa kitu. Mimi kitu pekee ambacho napenda ni kuelekeza elimu ya tiba bila kuficha. Yaani sitaki nifiche chochote, kwa sababu nikificha hii elimu itakuwa sio sawa. Ili ufundishe elimu kwa fasaha lazima usifiche chochote kile. Sitaki mimi nielekeze kitu kwa kuficha alafu baadaye niseme chengine nitaelekeza baadaye ukinipigie. Hapana. Kwa hiyo ombi langu kwenu watazamaji wangu na wenye wale ambao mnanipenda mimi katika hii elimu, na kuombeni sana msisite kusubscribe na kucomment, kulike na mtu kusema kile ambacho anachokipenda au kushauri kile ambacho anachokitaka, lakini kinahusiana na elimu ya tiba na isiyo maneno ya kashifa na nini. Lakini chengine pia waharikeni wale ambao mnajua wakijua hii elimu basi mambo yao yatatatuka kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nakuombeni kwa yote yule ambaye atabahatika kuangalia video hizi au video hii ya maajabu ya Bismillah, usisahau kabla hujaingia katika kusikiliza maajabu ya Bismillah au baada ya kusikiliza na kuelewa ili somo, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe tutakuwa wengi, na tutakapokuwa wengi hata mimi pia nitapata nguvu ya kuendelea kufundisha elimu ya tiba zilizoshindikana au elimu za tiba ambazo zenye majibu ya haraka sana. Sawa. Somo letu la leo tutajifunza maajabu ya Bismillah. Watu wengi wamekuwa wakisikia uzani wa Bismillah 786. Hata mimi pia natumia katika jina langu Sir Bin Laden 786. Leo hii nataka nikufungulie ni siri ya Bismillah kwa uchache tu, kwa sababu kwa ukubwa Allah yeye ndo anajua zaidi, lakini sisi tutasoma kwa uchache tu ili siri ya Bismillah. Bismillah kwanza uzani wake ili ishibe ni 786. Mtu akikwambia uzani, yani mfano mtu anasema ili ugonge, ili ufunguliwe mlango wa nyumba ya fulani, basi atakuwa ugonge mara tatu. Utakapogonga mara tatu mlango wake, basi mlango utafunguka. Au kanuni ya mlango wote uliofungwa lazima uwe na ufunguo. Kwa tunaposema uzani, yani sawa sawa tumesema ni ufunguo wa Bismillah. Sasa mtu anasema ili uoe lazima ukatoe mahari, au ili ukabidhiwe mtoto wa mtu lazima ukatoe barua. Barua ni kama ufunguo wa jambo lako la kwamba wewe una nia kumuoa binti fulani. Kwa hiyo ili neno la uzani ina maana kwamba ni ufunguo wa Bismillah ili kugie majibu. Sasa tunaitumiaje ili tugie faida? Tunatumiaje tufanikiwe nayo Bismillah? Bismillah kwanza ina njia nyingi za kutumia. Njia ya kwanza katika cover ambayo ipo katika ili somo, hilo ni cover la wakfu wa Bismillah. Utatafuta tafarani, utatafuta na marashi rozi pamoja na miski, utachola ilo wakfu huo tarasimu, utalichola, utachola hivi, chukua karatasi nyeupe. Ile karatasi nyeupe utakuwa utachola ile wakfu. Utachola mbele na nyuma. Usichole kama watu wanavyochola, usiandike kama watu wanavyoandika, kwa sababu tarasimu alichori linaandikwa. Kwa hiyo utaandika mbele na nyuma. Baada ya kuandika mbele na nyuma sasa, mfano baada ya kuandika utaweka katika sufuria safi ile tarasimu lako. Baada ya kuweka katika sufuria safi utaweka na maji ya Zamzam au maji ya mawaridi. Baada ya hapo utaanza kusomea yale maji ambayo yapo tarasimu lako, Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786. Usisome kama mtu anavyosoma, usio unaanza 6 unakuja 8 unaanza 7, hapana. Soma na 786. Faida ya kwanza ya hili wakfu, kama wewe unataka kuolewa, ukitumia vizuri utaolewa. Utatumia kuoga kwa manuizi, utatumia kujipaka kwa manuizi. Yule wa kuoa, wa kuolewa anatumia, yule ambaye anataka kuolewa Ataolewa biidhnillah, na yule ambaye mwenye kutaka kazi atapata. Kifupi, talasimu hili au bismillah sisi tunaiita aya ya ushindi, au miongoni mwa maajabu ya bismillah ni kufanya kila jambo lako kufunguka, yani kufungua vitu vigumu. Haina haja ya kwenda kuchukua sijui mosha fedha, hapana. Tumia hii njia niliyokuelekeza, utaona maajabu. Sijasema kwamba mosha fedha ufai, ila kama unatumia njia ya tarasimu basi tumia tarasimu, kama unatumia njia ya dawa tumia dawa. Ila pia hii ina majibu makubwa sana. Kwa hiyo maajabu ya bismillah kwanza yatakufanya wewe mambo yako yaende. So bismillah, lakini kipindi kile unaiandaa hiyo tarasimu kisha utaisomea mara 786. Lakini katika kila hiyo wiki ambayo unapaka hayo maji ambayo ya tarasimu ya bismillah, wewe utakuwa kile unapokaa utapata muda unasema bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim mara 786. Huku utakuwa unakoga ile tarasimu. Kazi ya hii tarasimu ni kwanza kufungua vifungo vilivyoshindikana katika mwili, kuolewa kama unataka kuolewa, kupata kazi kama unataka kupata kazi, hivyo vitu vyote vinafungua hii bismillah. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa aya ya ajabu. Kwa wale ambao hawajaelewa basi watatuuliza, lakini hii 786 asili yake ni ufunguo au ni password ya bismillah.